Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Pamoja na nia njema ya serikali kutatua tatizo la migogoro baina ya wakulima na wafugaji lililopo katika mikoa inayokaliwa na wakulima na wafugaji, bado rushwa kwa wenyekiti wa vijiji imekuwa kikwazo kikubwa cha utatuzi wa matatizo hayo.
Kijiji chetu kimevamiwa na wafugaji, wanaingia bila mpango wote, alafu panafikia mahala pa
Hiki ni kilio cha wakulima wengi katika wilaya hii ya TUNDURU, hasa katika vijiji vya Majala, Misechela, Lukala na Mbalapi, Daraja Mbili na kitongoji cha Mlingoti, kijiji cha Muhuwesi, ambapo Ruvuma TV ikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakulima kuhusiana na mahusiano yao na wafugaji.
kuleta.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlingoti, mjumbe wa serikali tafsiri yake. Lakini mimi kero yangu vile vile ni hiyo ya wafugaji. Maana nikizungumza hivi kwamba ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlingoti, maana yake tafsiri ya hao wafugaji ndio wako kwenye eneo ambalo niko mimi. Mimi ndio napata changamoto nyingi zaidi. Mimi mwenyewe nimewahi kutegewa mpaka mishale wakati naenda kwenye maamuzi ya mkulima na mfugaji, ilinisikitisha sana. Na kwa ushuhuda nilimchukua mjumbe mmoja ambapo hiyo kamati ingawaje bado haijawa na ukamilifu, lakini maliasili walituelekeza kwamba tuteue wajumbe wa Selu kwa kuna nafasi moja tulikuwa tumeiomba. Kabla ya hilo tukatekeleza hilo zoezi. Lakini kwa kuwa bado walikuwa kwenye hawajaambiwa kama mamlaka, lakini nikamchukua kama ushuhuda. Yeye mwenzangu yuko pale, mimi niko hapa nategewa mishale. Lakini wameshafika mahala pa maafikiano kati ya mkulima na mfugaji kwamba watalipana pesa kiasi hichi. Lakini kwa kuwa ilikuwa kwenda na kwenda, yani unakwenda leo, sijapata hela, lakini anafuga ng'ombe, upo uwezekano wa kumuuza ng'ombe. Lakini baada ya kufikia hatua mimi nikasema hapana, mimi nachoka. Sasa nataka nimuite, nifanye utaratibu mwingine kwamba mimi nijitoe, lakini ashiriki mtu mwingine.
Kwa kweli kijiji chetu kimevamiwa na wafugaji, wanaingia bila mpango wote, alafu panafikia mahala pa kuleta uvunjifu wa amani. Tunaomba hao wafugaji hawa kama sio kuondolewa wote, basi wapunguzwe.
Ruvuma TV Online ikamtafuta mkuu wa wilaya TUNDURU Juma Homela kuzungumzia malalamiko hayo, ikiwa ni pamoja na hatua walizochukua kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi. Homela anasema tayari halmashauri imeshaanza kutekeleza agizo la kutenga vitalu vya wafugaji ambavyo mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Januari wafugaji wote watatakiwa kuwa tayari wamekwisha hamia katika vitalu hivyo, huku akitoa onyo kwa wenyeviti wa vijiji ambao wamekuwa wakirudisha nyuma jitihada hizo.
Wenyeviti wa vijiji wanawakaribisha wafugaji pasipo kufata taratibu kwa kupewa pesa. Kwa wanapewa pesa hata kama ni kidogo, haijalishi shilingi ngapi, lakini wanapewa pesa alafu wanawakaribisha, weka hapa, utaishi hapa, haina shida. Akimpa ng'ombe mmoja au mbuzi wawili na shilingi 50,000 laki, basi anaendelea kuwa naye pale. Lakini serikali ile halmashauri kuu ya kijiji inakuwa haijui. Kwa iko daraja mbili ambako kuna shida kama hiyo, iko Nambalapi kuna shida kama hiyo, viongozi wa vijiji wanafanya hivyo. Lakini wako viongozi wa vijiji katika eneo la Misechela, wale nao wana tabia kama hiyo, wana watu pale wamewakaribisha, wanapewa fedha. Kwa fedha zile wanazopewa wanasababisha kwamba hata mipango mingine ya serikali iwe inakwama. Lakini tumeshaanza kuchukua hatua, tutashughulika na mmoja baada ya mwingine.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.